Watanzania wametakiwa kuchagua viongozi wenye hofu ya Mungu na wenye nia thabiti ya kutumikia wananchi katika uongozi wa serikali ya Tanzania kwa moyo wa kizalendo na kwa vitendo, huku wakisimamia katiba na usawa katika jamii. Wito huo umetolewa na Mchungaji Heri Kuyenga wa kanisa la Waadventista wa Sabato katika makambi ya vijana ambayo hufanyika katika jiji la Dar es Salaam, lengo likiwa ni kukutana na waumini kwa pamoja, wakiwemo vijana na kuwafundisha stadi za maisha.
Wanatakiwa watu viongozi wacha Mungu. Katika kitabu cha Kutoka sura ya 18 mstari wa 15 na kuendelea, wanatakiwa watu wanaomcha Mungu, watu wa kweli, wenye kuchukia mapato ya udhalimu. Hao ndio wanawekwa kusimamia makumi, mamia, maelfu na kuendelea.
Kwa upande wao, walimu ambao wameshiriki katika mafundisho kwa waumini hao wamesema kuwa malezi ya upande mmoja ni changamoto kwa watoto,
Hasa katika kuweza kujitambua kwanza kwamba licha ya kwamba ni mzazi analea peke yake, lakini bado ana nguvu na uwezo mkubwa unaotokana na kumwamini Mungu. Tunapomtegemea Mungu ndiye chanzo cha nguvu zote, hata kama una changamoto yoyote ile, Mungu tunapomkimbilia tunapata uwezo na nguvu na hekima ya kushinda zile changamoto.
Kwa wiki hii tulilenga zaidi habari ya kujitambua na kujithamini. Changamoto nyingi ambayo kama katika uzoefu wa kufanya mashauri na vijana, ukiangalia sana unakuta ni mtu amekosa maarifa. Sisi tunaamini kwenye maneno ya Mungu ambapo anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo imenipelekea kuangalia maeneo ambayo wao ni changamoto kwao. Kwa moja ya vitu ambavyo nilifanya nao ni kufanya need assessment. Ni mambo gani wangetamani kuyapata katika kipindi hiki cha kambi hili. Kwa hiyo tukayaangalia, alafu katika hayo tukaanza kuyajenga yale ambayo yatawafanya wajitambue na kujithamini kama vijana kwa ajili ya kanisa na kwa ajili ya taifa kwa ujumla. Kwa sababu maisha yao yanapokwenda sivyo ndivyo, athari inakuja kwetu. Kwa mfano, habari ya mimba, mambo ya kuachana. Tunashuhudia hata katika jamii kubwa kwamba watu wanafika mahali unakuta ndoa zinavunjika sana. Sasa huku ndiko kwa kuwajenga kwamba lazima waelewe wana wajibu, maana mnapovunja mnatengeneza pia watoto ambao hawaelelewi katika misingi ya baba na mama, wanakuwa na shida nyingi. Kwa hiyo focus ikawa wajue uthamani wao, wajue kujitambua ili wafanye vitu ambavyo vitawafanyia ufanisi katika maisha yao ya kila siku, mambo ya kipato na mambo ya mahusiano kwa ujumla.